Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene amewataka wakuu wa wilaya wastaafu kuyatumia mafao yao kwa kuanzisha miradi ya kiuchumi na kujiongezea kipato. Akizungumza wakati wa mafunzo ya ujasiriamali ya kujiandaa kupokea fedha zao za pension kutoka mfuko wa pension wa PSPF, Simbachawene amesema wakuu wa wilaya wastaafu wanaweza kuwa wajasiriamali wazuri na wa mfano kwa Watanzania kutokana na uzoefu waliopata wa kufuatilia miradi ya maendeleo.
Kabisa kwamba wanaweza kupitia kwenye nafasi hiyo ya ujasiriamali pengine wakafanikiwa vizuri sana, kwa sababu wana uzoefu mkubwa, wamesimamia jamii, wamesimamia wafanyabiashara, wamesimamia wakulima, wamesimamia wafugaji. Na kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii kabisa kuona wamechagua kitu sahihi, kwanza kuwa na mafunzo na hatimaye ili waweze kuwa na chaguo la shughuli gani wafanye kutumia fedha watakazozipata.
Baadhi ya wakuu wa wilaya wastaafu wa Geita, Manzie Mangochie na Beti Mkwasa wa Mvomero, wamesema mafunzo walioyapata watayatekeleza kwa vitendo.
Typically ni kwa masuala ya ujasiriamali ili kujiwezesha kiuchumi, na kwa sababu tulikuwa tumezoea kuweza kupata mapato, sasa lazima tutafute source nyingine ya kuingiza au streams zingine, streams, yani minyororo mingine ya kuweza kupatia mapato ya kuendeleza maisha yetu pamoja na familia zetu. Kwa hiyo ni semina muhimu sana, na binafsi kwa niaba ya wenzangu tumeweza kufanikiwa vizuri sana.
Unajua, kila mtu alikuwa na mawazo yake. Baada ya kutoteuliwa, kila mtu alikuwa na mawazo yake. Mwingine anataka kufuga kuku, mwingine anataka kulima, mwingine anataka kufanya hiki. Sasa tukaona tukae kwa pamoja tuangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kikatupa mwongozo wa kufanya biashara ambazo zitakuwa zinatuletea tija. Kwa hiyo kuna biashara ambazo tuta kutokana na haya mafunzo na majumuisho yetu kwa pamoja, tutaangalia ni kitu gani ambacho tunakiweza kwa urahisi zaidi na kwa uharaka zaidi. Lakini pamoja na hayo, tunataka tutengeneze kitu cha kudumu katika umoja huu wa wakuu wa wilaya wastaafu.